Karibu Tuzo Online.
Sasa anaondolewa. Nini ambacho kinakuja kwenye akili yako ukiona situation kama hizi kwa upande wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka?
Yule kocha yuko timamu, yule kocha ana akili ya kutosha, kwa sababu kabla ya hapo amemuona kule alipocheza, nimeona amepiga assist moja na assist moja amepiga Saido kwenye magoli ya Kiombo tukiwa kule Ulaya.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kocha huwezi kujua kwa sababu jana ametrain naye. Sasa huwezi kujua labda jana alipata injury, lakini kwa kuwa Chama ni kipenzi cha wanasimba, labda akaona leo wacha aanze ili kuwafurahisha, lakini alivyomuona kama anaweza kuumia akaamua kumpumzisha, kwa sababu tuna game sasa za back to back. Unajua tarehe 22 tunaenda Dodoma, sio? Atakuwa na mechi ngumu sana, na hii ukiangalia kwa Mkapa. Kwa hiyo uliangalia wachezaji wote leo walikuwa kama hawapo kwenye ubora ule, lakini ukamwangalia Sako aloingia kipindi cha pili, ukaona ile, nakwambieni kila siku atavunja viuno magolikipa. Kwa hiyo tumtahadharishe tu Djigui Diarra, hiyo tutakayokutana
Djigui Diarra.
hiyo tutakayokutana, ukifanya mchezo unaweza utiwa mgongo ukavunjika.
Wanasema Saido ni bazonkiza. Ni kama ni mwendelezo mzuri hivi kwa wana Simba. Mnamfurahia.
Yule hakuwa sehemu sahihi tokea huko, ina maana akawa anaonekana mtu wa ajabu ajabu. Kaja sehemu ya biriani inapopigwa, umemuona kabisa leo Chama kaasisti akapiga goli zuri kabisa la ufundi. Umeona? Kwa hiyo huu mwendelezo wa kila mechi kushinda, kama leo ingekuwa timu iko hapa hapa Dar es Salaam siku tatu nne, basi leo na hakika angeondoka na mpira wake, kwa sababu target yake yeye kila mechi ni kufunga, kumfunga. Unajua wamembeza sana. Kwa hiyo hiki anachokionyesha hiki ndo kitu sahihi kwake yeye.
Lakini kule wanasema wana Musonda. Musonda umemuona?
Tumemuona Musonda, tumemuona. Ndio maana hata Kibu alivyopiga lile mashine likapaa, watu wakamfananisha na Musonda. Kibu alivyonani, hey, mbona kama Musonda? Umeona kabisa aliwekewa na faulo kupiga, akapiga ile ngoma kama ya Ipe. Kwa hiyo tukakaa tukajua hawa ndo wamerudi kule kule enzi yao ya kina Sapongi, kina Yakubu, umeona? Kina Moringa, kina nani, ndo kule kule wamerudi. Bitram Mchimbi msimu mzima kafunga goli moja sijui, na mwisho mwisho tukajua amerudi kule.
Kwenye zama zile.
Kwenye zama zile ndo wamelichukua lile nalo, kwa sababu familia ya madunduka inajulikana. Kwa hiyo wamerudi kule kwenye udunduka wao, kwa sababu ukiangalia timu yao ndo maana wanapata nombe nombe ile goli moja, lakini unaangalia kosa labda linaweza kuwa la mwamuzi, lakini unaona kosa linaweza kuwa la goalkeeper. Kwa hiyo ukiangalia mechi zao zaidi ya 4 unaona makosa ya magolkipa. Goalkeeper ndo anaifanya timu yao yafu. Lakini unaangalia ushindi wenyewe ngapi wa kudunduliza. Lakini ukija Simba pale ukiangalia, ukimwangalia Boko, unamwangalia Sako, unamwangalia wote wana hesabu zao.
Sako anakukosha Sako.
Umeona? Sana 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 vile vitu wanavyovifanya hakika ni vya Ulaya, na Simba hii ndo timu ya Ulaya. Kwa hiyo ina maana hamna timu nyingine kama Simba itakayokupa burudani na ushindi mnono. Ndio maana unaona leo hii Simba kimagoli yuko juu kwa sababu anatoa burudani tosha na lakini ukimwangalia kwenye kimataifa yeye ndo peke yake anawakilisha kwenye kombe la washindi.
Tumalize na magoli bwana la Manula lile la pili kwa upande wa Mbeya City. Ile goli kwa kweli umelitazama vipi?
Kiukweli Manula anatakiwa awe makini, tusiwe wanafiki na tusiwe tunapenda penda tu kila siku. Ana vitu anavyovifanya, lakini hii karibuni mechi ya pili mfululizo haya makosa, ajitahidi tu, anawakwaza mashabiki zake. Kwa hiyo ajitahidi abadilike, awe makini kwenye lango yake, kwa sababu lile goli kafungwa la kizembe kizembe mno. Ina maana kama wanaofungwa wale wenzetu, alafu tunasema hii
Wanasema football ndio football.
sawa, lakini isiwe inajirudia hivyo, kwa sababu mechi iloisha pia alimtemea mtu mpira mwepesi tu, lakini na hii pia amefanya hiyo. Kwa hiyo ina maana mashabiki wake anawakwaza, ana mashabiki wengi, ana kiwango kizuri Tanzania hakuna kama yeye, lakini Tanzania wani, lakini vile anavyovifanya kiukweli kabisa anaweza kuwa akapoteza mashabiki zake akaharibikiwa.
Tanzania 1.
Unaona bolu haijapigwa ile biriani, ile mpira utembee kama nyoka, hatujaona leo, lakini uzuri pointi 3 tumezipata, basi tunashukuru. Hapa wataingia tena mazoezini kwa ajili ya kwenda kumhukumu tena Dodoma Mji.
Bana, sabu ya Chama imeibua mijadala.
Inaweza ukawaona watu wasiojua mpira wakaingilia ingilia sana hiyo taaluma, kwa sababu wao jana hawajakuwa mazoezini. Unajuaje labda aliumia, na Chama unajua ndo kipenzi cha wanasimba, umeona, na playmaker wa wanasimba, lakini pia yuko mwenzake Saido.
Ndio maana ukaona hata alivyotolewa yeye Saido akawa anafanya kazi, lakini wangekuwa wote wawili wangefanya. Kwa hiyo inaweza kwa jana, lakini leo akajaribu kumuonyesha, akamuona anakwepa kwepa baadhi ya vitu, akaona asije akaumia kabisa, mwache arikave. Kwa hiyo yale ya ndani wanajua benchi la ufundi, kwa sababu kama kulikuwa amemtoa tu kumuona kwamba amekosea, na hakika Mgunda angemwambia huyu Chama ala kama akakosea, we muache, mpe tu muda, atakachokufanyia we mwenyewe utarizika. Kwa sababu Chama wakipungua kama vile yeye anaweza kuwa na watu watatu au wanne wote wake yeye, alafu wale wanaokuwa mbele sasa anapiga assist anafunga. Kwa hiyo kutolewa kwa Chama, mashabiki wasinungunike kwa sababu hawajui lilotokea huko kwenye benchi la ufundi. Kocha hawezi kufanya hivyo kwa sababu tumemuona huko alipokuwa anacheza Ulaya. Ameassist, tumeona wote, tumeona zile clip. Umeona? Na assist moja akatoa Saido, ina maana wale ndio watu ambao wanahakikisha Simba wanapata magoli mengi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tumwachie kocha kwenye ufundi wake, kocha msaidizi yupo, anajua kwamba Chama ana nafasi gani pale, lakini Simba kubwa kuliko mchezaji yoyote, ndio maana ukaona tumepata ushindi.
Mzaramo, goli la pili la Mbeya City ambao Aishi Manula ni kama alipotea hivi na ule mpira limezua pia minong'ono kidogo, kama Aishi kamechoka labda safari na mambo mengineyo. Kwako wewe lile goli la pili la Mbeya City unaweza ukasema nini?
Kiufupi Aishi Manula ajirekebishe baadhi ya vitu. Mashabiki wake tuko wengi, lakini baadhi ya mashabiki wanaweza kushuka kwenye gari yake kwa sababu ya kuwa makosa kama yale ya ajabu ajabu, kwa sababu hii ukifanya, ukiangalia mechi ile pia tulocheza hapa, uliona kabisa akachukua mpira akamtemea mtu, mtu akafunga. Kwa hiyo awe makini anapokuwa langoni. Kwa hiyo akiwa anafanya vile atapoteza baadhi ya mashabiki. Kwa sababu ndio tunayemtegemea Aishi Manula, ndio Tanzania One. Sasa asijione tena kashakuwa naniu, zile dharau aache. Kwa hiyo kama ataacha, mashabiki wote bado wataendelea kumpa support Aishi Manula.
Wa usajili wa wachezaji wapya wa klabu ya Simba hawajaonekana uwanjani, lakini tayari majina mapya yameingia ndani ya kikosi cha Simba. Ukiacha Saido Ntibazonkiza tu yupo sawa dogo, lakini pia yupo striker kutoka TP Mazembe kutoka Lebanoni kwa mkopo. Kwa kuitazama Simba yako chini ya kocha mpya na sajili mlizofanya, unaiona mbio, unaona wapi mbio za ubingwa na mbio za mashindano ya Afrika?
Tunapoelekea sasa hivi, unajua Simba imesajili kwenye matakwa ya mwalimu ambayo tulikuwa tuna tatizo na mtu wa ndani pale, lakini tulikuwa tuna shida pia ya juu pale. Kama unaona Muzamiru na Kanuti mmoja kuna kuwa na shida pale. Mechi nyingi tulizopoteza kwa sababu ya mmoja kumisi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tumesajili striker, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi hatuwezi, mfano wamekuja juzi tu alafu leo wapange. Si kikosi chetu sio kama cha wenzetu kwa ukankuvai. Leo unamuona mwingine yuko huko kwao kwa mama yake anafanya birthday, huku anasema ana shughuli ya familia, alafu na nyewe wenyewe mnamnunia, alafu mwingine sijui yuko wapi wapi, si hatuna. Kwa hiyo wao wenzetu kama wamefanya hivyo, mtu kaja leo na basi kesho kaingia, wao kikosi chao kaukankuvae. Kwa hiyo Simba ina kikosi kikubwa, ndio maana ukaona hata Chama leo kaambiwa pumzika kwanza, hebu ingia sako kamalizie shughuli. Kwa hiyo ina maana si kikosi chetu sio hiyo, ina maana kikosi chetu ni kipana, wachezaji wapya wote watakaa na mwalimu, protocol ya kimpira itaendelea. Watakaa mazoezini, wataangaliwa, wanafaa kuanza, basi wataingia kwenye kikosi cha kwanza. Hawafai kikosi cha kwanza, basi watatusubiria, lakini watakapopata nafasi wafanye vizuri. Unaona leo kina Kiombo, Kibu, kila siku mwalimu anawapa nafasi, lakini pia wanajaribu kurudi walipotoka. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kama wako wawe makini uwanjani. Simba tulishapitwa na masweka kama hao. Ina maana wanachotakiwa kufanya wajitume kwa hali na mali, watengeneze umakini. Makocha wote wanajitahidi, wanawapa nafasi. Kwa hiyo wanapopewa nafasi basi waitendee haki na sio kuwa wanakwaza mashabiki.